2002 Kenya ilipandisha ushuru kwa michezo ya bahati nasibu hadi asilimia 7.5 kutoka kwa kampuni zote zile ambazo zilikuwa zinahusika, iwe mtu ameshinda au la. Kampuni nyingi zilisambaratika na kufunga, ila mapema mwaka huu bodi ya kudhibiti na kutoa leseni kwa michezo ya bahati nasibu ilitangaza ongezeko la kampuni hizo kutoka 76 hadi 100. Kilicho wazi ni kwamba wateja wengi wa kampuni hizo ni vijana, vijana ambao wengi hawana ajira maalum. Na kulingana na sensa ya mwaka 2019, asilimia 75 ya idadi ya Wakenya ni wa umri wa chini ya miaka 35, yaani vijana. Wengi wao wameishia katika masumbuko mbalimbali ikiwemo kukosa ajira, matumizi ya mihadarati, msongo wa mawazo, kutumiwa vibaya na wanasiasa nyakati za kampeni na kadhalika. Hii leo mtazamaji, kwenye NTV Sasa tutaangazia masumbuko haya ya vijana, kisha tujaribu iwezavyo, tuzame, tuzuke, tupate suluhu. Studioni tuna wageni wetu Emmanuel Mwita ambaye ni kiongozi wa vijana kutoka kaunti ya Migori, lakini pia tunaye Dan Mgera ambaye ni mwana saikolojia na Margaret Kimani ambaye alikuwa ni mraibu wa mchezo wa kamari, anatoka kaunti ya Kiambu. Nitakujuza nani anamhoji kule. Kwa hivyo sema nasi mtazamaji kwenye mitandao, tumekuhusisha na twakuuliza, je, ni kipi serikali inafaa kufanya ili kuondoa masumbuko ya vijana nchini Kenya? Je, ni kipi serikali ya Rais William Ruto inafaa kufanya ili kuondoa masumbuko ya vijana nchini Kenya? At Lofty Matambo, at NTV Kenya, hashtag ikiwa ni NTV Sasa. Hujambo mtazamaji, karibu kwenye NTV Sasa. Mie ni wenu Lofty Matambo, lakini kwanza tuangalie mashinani, tutakuwa tunajiunga na nani kuweza kuweka misingi ya mada yetu siku ya leo. Fatma Bugu yuko katika kaunti ya Mombasa, atakuwa anazungumza na wengi ambao walikuwa waraibu wameacha, wengine wanapata mafadhaiko na masumbuko mbalimbali kama vijana nilivyotaja kwenye udibaji wangu. Lakini hapa Kiambu nimekujuza kwamba kuna mraibu ambaye aliacha akaona heri na mwanga kama vile Sauli alivyoona mwanga akabadilika kwa Paulo. Huyu ni Frida Mwaka, atakuwa anazungumza naye Margaret Kimani katika muda usio mrefu. Kwa hivyo usiondoke, kipindi kimeshiba kwa ajili yako, ni kupakua tu. Kwanza kabisa tuangalie makuu ya siku ya leo kunani katika nyenzo mbalimbali za habari. Moja kwa moja, kongamano la magavana na manaibu wao linaendelea kule katika kaunti ya Naivasha kwa siku mbili. Watakuwa wanaangalia bajeti, matumizi na malimbikizi ya madeni ambayo yalisalia baada ya wale magavana wengine kuondoka. Watalipa vipi? Tutakujuza muda si mrefu tutakapopata mwanahabari wetu kule Vincent Odor. Siku ya kuona duniani leo ni siku ya kuona, huwa inaadhimishwa kila tarehe 13 Oktoba, na kwa mujibu wa takwimu za shirika la afya duniani WHO, takriban watu bilioni 2.1 kote duniani wana tatizo moja ama jengine la kuona, na kauli mbiu ya mwaka huu ni kwamba love your sight, penda kuona kwako. Tutakuwa tunaiangazia siku hii katika taarifa zetu mbalimbali. Mbali na hilo, jopo la CBC kuanza kazi. Kumbuka jopo hili liliteuliwa tarehe 30 mwezi Septemba na Rais William Ruto, likatangazwa kwenye gazeti rasmi. Lina wataalam 49, linaongozwa na Profesa Raphael Munavu. Lilianza jana kuelezwa kazi zao, na hii leo pia watakuwa wanaendelea, tutakuwa tunafuatilia zaidi. Mbali na haya ya jopo, manake jana naibu rais Rigathi Gachagua alisema CBC ipo, hakuna wa kuiondoa, ni kurekebishwa tu. Tunasonga mbele, mwelekezi wangu utakuwa ni lipi jingine kuangalia? Wateule wa bunge la EALA. Kumbuka Kenya ina uwezo katika ule muungano wa Afrika Mashariki kuteua wabunge 9 ili waweze kuwakilisha katika bunge hili la Afrika Mashariki. Hii leo kuna kamati ya mpito ama ya ghafla ambayo itakuwa inaundwa, ukipenda itakuwa inaundwa katika bunge letu, alafu itakuwa inapokea majina kuteua hawa wabunge 9. Tusonge mbele. Baada ya kuteuliwa hawa, kutakuwa kuna mashaka ambayo yanajadiliwa bungeni. Kuna mswada huu, mswada ambao uliweza kuwasilishwa bungeni na seneta wa Nyandarua John Methu kwamba makamishna wanne wa IEBC akiwemo Juliana Cherera, naibu mwenyekiti, waweze kulazimishwa na kushurutishwa kujiuzulu, maana walitaka kuiweka Kenya katika tabu fulani wakati wa uchaguzi. Huu mswada utajadiliwa, ukipita tutakujuza, ukianguka tutakujuza. Mswada mwingine bungeni ni wa lishe shuleni. Ni kwamba wabunge wanataka kama itawezekana basi shule zote ziwe na mpango wa lishe kwa wanafunzi wote. Huu mswada pia tutaangalia sana, maana unagusa wengi. Ukipita basi itakuwa ni heri kwa wazazi na vile vile wanafunzi wao. Naam.
Katika mdahalo wetu siku ya leo, kumbuka kila Alhamisi ni swala la kijamii, na leo tunaangalia masumbuko, mafadhaiko, matatizo ya vijana. Twende moja kwa moja mtazamaji hadi katika kaunti ya Kiambu, eneo la Kirigiti, ambapo mwanahabari wetu Frida Mwaka yuko kule, anawatafuta waliokuwa waraibu wa kamari wakaacha. Kwa nini kuingia kwenye kamari? Frida, tujuze mengi kutoka kaunti ya Kiambu.
Naam, bila shaka Lofty inakuja moja kwa moja kutoka Kirigiti katika kaunti ya Kiambu, na hapa ninapozungumza tayari mchezo unaendelea.
Hello.
Sijui mwenzangu ameenda wapi. Jamani, Margaret, songa karibu, ulikuwa ushaanza na mchezo.
Hello. Wewe NTV.
Mchezo unaendelea hapa. Huu ni mchezo wa kadi na huu mchezo mwingine unajulikana kama kogoto. Kama unavyoona wanaendelea kucheza na pia pesa zimekwa pale, lakini pia mimi mkononi nimeshikilia huyu kuku kwa sababu vitu kama kuku, hata migomba ya nazi na pia migomba ya ndizi, kunradhi, ni mojawapo ya zile vitu ambayo inatumika kama malipo ya mchezo wa kamari.
Wekelea zote zote zote. Niulize.
Sitaki kuzungumza mengi, kama unavyoona ni mchezo unaendelea, pesa ziko pale, kuna kadi. Sasa sijui nani ameshinda. Aha, lakini tutakuwa tunazungumza na Bi Margaret atujuze mengi, kwa sababu huu ni mchezo ambao aliuanza tangia alipokuwa na miaka 17 na hivi sasa ni mwanamke wa watoto wanne na ako na miaka 38.
Mshindi ni huyu.
Huu mwingine hapa ni kakake, kaka Samuel, ambao pia alimuingiza katika huu mchezo akiwa na miaka 13 na hivi sasa ako na miaka 35.
Sasa ni yangu.
Pesa hizo hapo wamebadilishana pesa. Lakini Margaret, moja kwa moja labda tueleze tu, ukiendelea kucheza haswa huu mchezo, ni kitu gani ambacho kilikushinikiza ukajitosa katika huu mchezo, Margaret?
Hii mchezo venye nilicheza niliona itanimalizia maisha juu ilifanya nikuwe mwizi, ikafanya nipitie mambo mingi ambayo sikupenda, sikutaka kupitia, kuteseka mpaka kuuza, kuiba nini mali za babangu.
Naam.
Nikawa hata nimegeuka nimekuwa kitu kibaya mpaka ikafanya niache masomo.
Naona kaka hata hataki uzungumze, anaangalia hizo pesa tu. Kwa hivyo unasema kwamba uligeuka ukakuwa mwizi, ukakuwa unaiba mali ya babako, na mambo gani mengine labda pia Margaret ulijipata umefanya kutokana na huu mchezo?
Yani, nilianza hata nikaanza vitu kaa pombe juu ya hii nini mchezo. Juu sasa ukikuliwa pesa umeiba za baba, naiba makuku, maunga kwa nyumba. Sasa unajipata mpaka saa imefika mahali saa ukaanza mpaka pombe vitu kaa hizo juu saa ya depression, juu umekosa pesa ya saa ya kucheza hiyo mchezo.
Na ulikuwa umenitajia kwamba kuna wakati ambao ulikuwa mjamzito ukajipata ambako umeuza nguo za mtoto kutokana na huu mchezo. Hebu mjuze mtazamaji wangu.
Nilikuwa na mimba ya miezi 8 na saa bado nilikuwa naendelea kucheza. Ikafika mahali nikakosa pesa ya kucheza, nikachukua nguo za mtoto.
Jamani kaka, hataki tusikize story.
Nikachukua nguo za mtoto zote, nikacheza hizo nguo kama nimebakisha mwezi mmoja nijifungue.
Naam. Na Margaret, kufikia sasa, labda kidogo tu tusitishe mchezo kidogo tu, Bwana Samuel, kufikia sasa unasema ni uko na majuto gani? Kwa sababu sasa we ni mwanamke mwenye miaka 38, lakini unasema hujasoma kutokana na mchezo huu wa kamari.
Najuta sana juu kaa singecheza hii mchezo, ningesoma na ningekuwa maybe mbali na maisha yangu ilirudi nyuma juu ya hii mchezo. Lakini singecheza hii mchezo, ningeweza kusoma na maybe ningekuwa na kazi mzuri, nimeajiriwa hata kaa nyinyi.
Na unasema kwamba huu mchezo uko na wamombo wanaita addiction. Watu wanaingia, unaanza na kadi hii nyingine umeita nini? Gogoto.
Gogoto.
Unaingia katika gogoto, na najua pia mtazamaji wangu atashangaa, mbona hapa kuna kuku, mbona hapa kuna migomba ya ndizi? Hii inatumika vipi katika huu mchezo haswa mashinani?
Sasa ikifika mahali ukose pesa za kucheza hiyo mchezo, ukose mpaka mwenye atakupea ama uibe, ukose pesa za kuiba, huwa sasa unaanza kwenda mpaka kwa shamba za watu, unakata mandizi kaa hizi, unashika makuku za majirani, za wazazi, ndio saa uuze upate pesa za hiyo mchezo, ama uende na hizo vitu, huwa bado wanakubali ucheze.
Naam.
Ukienda na hii kuku, wanainunua 200, unachezea, wanaenda na kuku.
Kuku huyu wa kienyeji huyu anauzwa 200 kwa sababu ya mchezo wa kamari.
Hata unaweza muuza hata 50, bora upate pesa za mchezo.
Siku za mwizi ni 40. 40 yako ilifika lini?
40 yangu ilifika venye saa nikawa watu wote wakajua mimi saa nimekuwa mwizi wa vitu zao ndio ni nini. Saa ikabidi hata nitoroke. Na saa ndio nikaenda kujifungua hata bila nguo moja hata ya mtoto. Ndio nilikuwa nimecheza mpaka vitu zangu saa zimeisha, za wenyewe nimekosa, ikabidi saa nicheze zangu.
Na wewe kama mwanamke labda uko na wosia gani kwa wanawake huku nje? Kwa sababu nafahamishwa kwamba Kirigiti watu wengi sana wanaucheza huu mchezo, mpaka hata mwanaume anatoa mke wake.
Mchezo huko na unachezwa. Huwa wanatoa mpaka mabibi zao wachezee mchezo.
Mimi naweza tu wahimiza waachane na hii mchezo, hakuna venye unaweza tajirika na hii mchezo. Hii mchezo maybe kufanye mwizi, wazimu ama kitu chenye hakifai duniani.
Naona hapo umeshikilia 200. Sasa hizo ni zile wewe umeshinda.
Saa hizo ndio nimeshinda sasa.
Songa hivi kaka Samuel, unijuze mawili matatu hapa. Alipokuingiza katika huu mchezo ulikusaidia vipi ama athari yake kubwa ilikuwa ni gani? Songa karibu.
Adhari ya huu mchezo ni mingi, kuna matatizo mengi kati ya huu mchezo. Unaweza uawa, unaweza kuwa mwizi, unaweza kuwa mambo mengi, lakini hauwezi jifanyia chochote ukiwa kwa ndani ya huu mchezo. Juu hata ukipata 50 unaweza kosa kula ndio uende ukaucheze. Kuna siku hata unaweza shukiwa kuwa we ni mwizi, ukipita kila mahali watu wanaona huyu jamaa anatafuta chochote ndio aende akacheze ile kamari. Na mara ya mwisho mpaka nilifika mahali nikachukua vitu za baba nikaenda kuuza, na baba akajua, lakini venye tulipelekana na baba mimi ndio hujua juu nitandikwa afanya mambo mengi, lakini baadaye baba ni baba, anisamea na akaanza kunitibu kama mwanawe. Mahali nimefika sasa siwezi cheza hii mchezo hata kidogo. Sasa sipendi hata kidogo, juu niliuza mpaka nikauza nguo zangu zenyewe za shule. Mara ya mwisho ilikuja kukataa mpaka mechanic yenye nilikuwa baba amenipeleka ili nikacheze hii mchezo tena.
Kwa hivyo wewe hujasoma kufikia sasa, tuseme kama hujasoma kwa sababu ya mchezo.
Ai, sijasoma hata mechanic nilipelekwa nilikata juu sasa ya hii mchezo hii.
No. Lakini hapa naona mnaendelea kucheza, ni kuonyesha tu mtazamaji kwamba huu mchezo huo unafanywa hivi, na mmenijuza kwamba watu wengi pia wanajitoa uhai kutokana na huu mchezo, sivyo?
Ndio kweli, juu sasa kama venye tuseme pesa unazo za kazi, leo umeenda kwa mchezo zote zimemalizika. Haya, familia ya kugojea, kila kitu ni wewe, nyumba inakugojea, mwisho wa mwezi imefika. Sasa utafanya nini? Ila tu kujitoa uhai.
Haya, sawa sawa. Margaret, labda mkiendelea tu kucheza kwa sababu mlikuwa mshaanza na hizo ni hela ambazo mlikuwa mnacheza, labda tu maneno yako ambayo unaweza himiza watoto, kwa sababu umeniambia siku hizi wewe ukikutana na watoto ukiona wanacheza kadi unakasirika sana. Labda kuna jambo lolote ambalo unafanya katika jamii kuwahimiza waachane na huu mchezo?
Mi huwa nawaambia waachane na hii mchezo juu hii ukiwa na hii mchezo, ukicheza hizi mchezo hakuna venye unaweza jisaidia kwa life. Juu hata watu wenye maybe wewe unaenda mjengo, una hasu unapata 600 yako, jioni unakuja unacheza hiyo pesa zote, unabaki na njaa, unabaki bila pesa.
Haya.
Saa hii mchezo hakuna venye inaweza kusaidia for life. Mi huwa nawahimiza tu waachane nayo.
Naam. Naam. Mtazamaji, kama unavyoona ni kwamba huu mchezo wa kamari umeshika kasi sana haswa mashinani, na kama nilivyokujuza hapo awali, kuku huyu wa kienyeji hata pia mgomba huu wa ndizi unatumiwa tu kama bidhaa za malipo, na kiukweli ni kwamba mchezo huu umeathiri vijana wengi, ingawaje wengi wanalia kwamba hawana ajira, lakini unapata kwamba masaa yao mengi wanayatumia katika huu mchezo. Kutoka hapa hatuna la ziada. Mimi naona tu ni 500, shilingi 200, 100 zimewekwa katika kiti hiki. Mchezo unaendelea, ingawaje hizi ni hela ambazo zingewasaidia kwa njia nyingine. Hapa ni Kirigiti. Kuku huyu ashachezwa, ashakuwa ni malipo, na hata mgomba huu wa ndizi ni malipo. Hatuna la ziada Lofty, unavyoona hii ni athari kubwa sana kwa vijana. Niite Frida Mwaka, siku zote nitaitika studioni.
Naam, kweli kuku mweupe kuku mgeni hakosi kamba mguuni. Asante sana Frida kwa kutupatia picha hiyo. Mkungu wa ndizi uko pale, kuku yuko pale na kadhalika, baadhi ya malipo, lakini mke wangu ndo mimi siwezi kubali wala kuthubutu. Naam, wageni wangu studioni, nafikiri nipate kauli zenu tangulizi kabla kuangalia pia kwingineko kunani. Tuanze nawe Mwita, we ni kiongozi wa vijana kule Migori na umeshuhudia mengi vijana wanaopitia kule Migori. Kunayo kama haya yanayoendelea hapa Kiambu?
Ndani ya huu mchezo mi kitu naweza nikaongea, hakuna sehemu ambao hao vijana hawapo, hao mchezo haupo. Huu mchezo tunaweza tukasema ni mchezo ambao umeathiri vijana Afrika nzima, sio Kenya peke yake na sio Kiambu peke yake. Na shida kubwa inapokuja au inapotokea hao vijana wengi unakuta wamezamia pale ni ukosefu wa kazi. Unakuta tuko na viongozi ambao tumewachagua ili waweze kutusaidia sisi vijana kuweza kupata ajira, ili tukajiajiri, tukaweze kuwa msaada kwa jamii. Hao vijana, hao viongozi wanakosa kuwa msaada kwa vijana. Vijana wanapokosa msaada wa kuweza kuwa au kupata ajira, unakuta 80% wameishia kwenye hali ya utafutaji, atapateje maybe shilingi 2, shilingi 100 aweze kujikimu kimaisha. Unakuta ile amejaribu imemwingia kwa damu.
Naam.
Ikishamwingia kwa damu inakuwa shida sasa kuiacha. Na wengine huwa wanashawishiwa na kampani za vijana wenzao, zile kampani, anajikuta amejoin huo mchezo, umemwingia kwa damu. Lakini viongozi wana uwezo wa kupunguza au kuokoa hao vijana kutoka kwenye hii shida ya kucheza kamari.
Shikilia hapo kwa viongozi, tutakuja manake tayari umeingia kwenye kidonda na unaanza kukisugua kabla kitoke damu. Wacha tumsikize Dan, pia huyu ni mwana maabara, ajaribu kufanya utafiti wake, tatizo liko wapi kabla dawa kutolewa na Mwita.
Nafikiri Lofty, tatizo la urahibu wa kamari ni tatizo ambalo limekithiri sana nchini Kenya. Mwenzangu amesema Afrika nzima, siwezi jua takwimu vile zinavyoonyesha, walakini namsikia anasema juu ya viongozi, viongozi, viongozi. Tuelewe la msingi ya kwamba mtu ama jukumu la kulea mtoto kwanza liko kwa wazazi, haliko kwa viongozi wa kisiasa.
Naam.
Sasa tuangalie msingi wale watoto wanaopata kutoka katika jamii yao wanaotoka nyumbani pale, ni msingi gani? Alafu jambo la pili, hawa vijana pia wakishafika wa umri fulani wenye mawazo ya kuwaza kiwango fulani, kwa kiwango fulani, ni majukumu gani wanaochukua wao wenyewe? Mafikira gani walionayo ambayo yanawafanya wao waingie katika michezo kama hii kutafuta pesa za haraka? Sasa hawa vijana wenyewe pia wana jukumu la kujiepusha na balaa zinazoendelea. Na mara nyingi tunapoongea hiyo hatutaki kulimbika ili jukumu kwa hawa vijana wenyewe, maanake ni maamuzi ambao wamefanya ya akili yao kujiingiza kwa mambo kama haya.
Kwa hivyo Dan, unasema kulaumiwa si viongozi, ni vijana wenyewe.
Tutakuja katika viongozi tuangalie kwa kiwango gani. Walakini Lofty, huwezi wewe kusukuma ulimwengu bila kwanza kuanza kujisukuma mwenyewe.
Naam.
Sasa hawa vijana ni vipi wanajisukuma wenyewe na wanajisukuma katika upande gani? Maana yake hawa vijana ambao wamejiingiza katika urahibu kama ule, hata ukaja ukampatia kazi Lofty, bado hana uadilifu, hana ujuzi, anataka hela za haraka.
Ataiacha. Kwa hivyo anaweza iacha ama haribu kazi arudi kule.
Sasa haribu kazi, arudi kule.
Mwita, lawama ni kwa vijana wenyewe na umelaumu kwamba viongozi. Tumekuwa na serikali ambayo imekwenda kuisha. Kuna heri leo ni siku 30 haswa tangu Rais William Ruto kuapishwa pale Kasarani tarehe 13 Septemba. Hawa viongozi wanaolalamika ni kwamba katika utawala uliopita labda kuna kitu hakikufanyika kwa vijana wetu, ndo wako katika hii hali. Kuna heri inatarajiwa. Viongozi shida yao ni nini, Mwita?
Shida ya kwanza, mimi nataka kwanza kumrekebisha ndugu yangu kwa kauli moja.
Naam.
Hao vijana kwanza unakuta ni kijana amemaliza shule hana hili wala lile. Tunaposema hao vijana asilimia kubwa ni ukosefu wa kazi au ajira ndio inasababisha wanajiingiza kwenye mchezo ya kamari. Leo huwezi ukaniambia kijana ametoka shuleni uje kumwambia jiajiri. Kama huyo kiongozi aliye na digrii zake na pesa ameshindwa kujiajiri, amerudi kuomba hao vijana wamemwajiri, yeye ndo anatakiwa msaada wa kwanza.
Unasema vijana wanaajiri wazee siku hizi
Yeah, kwani hao viongozi sio vijana ndo wanatumikaga hapa hata kwenye siasa zetu, kwenye siasa na kupiga kampeni, hao ndo wanafanya kazi, ndo wanaajiri viongozi.
kupiga kura na kupiga kampeni. Ehe.
Kwa hao viongozi ndio wanatakiwa wawe daraja ya kwanza kuokoa hao vijana kutoka kwenye haya madhaibu. Kwa sababu kama kiongozi hauwezi ukamsaidia huyo kijana, kijana hawezi kusaidia. Kuna vijana ambao hata ukijaribu kuwasaidia, kwanza unakuta vijana naweza nikasema hivi, kuna watoto wengi wameua wazazi wao na mapresha kwa sababu wamekuwa shida. Hata mzazi anapojaribu kumshauri, sasa huyo ndio uwezo wake kiongozi. Kuna kijana hata ukijaribu kumshauri kuwa anataka kumtoa hii laini aweze kujirekebisha ili aweze kusaidika, anashindikana kurekebika. Sasa huyu hata mzazi hawezi ingilia, mzazi amejaribu ameshindwa. Sasa hayo ndo hatuwezi sukumia viongozi.
Naam. Aha.
Lakini sasa tukija kwa wale unakuta ni vijana wako sawa, wana elimu yao, si wacheza kamari wala nini.
Kama wewe na Dan.
Yes. Sasa hao ni warahisi wa kusaidia.
Ama nyinyi wazee.
Mimi na miaka 35 unavyoniona hivyo.
Ehe.
So ndo mimi na
Lakini mimi nimepita bwana.
Wewe ni mzee.
Mimi ni mtu mzima.
so mimi niko kwenye
Sio mzee
Mtu
hali ya
lakini mtu
mzima.
vijana naielewa mimi.
mzima.
So ndo mimi narudi kusema viongozi wanatakiwa wawe mstari wa mbele kupigania hao vijana.
Naam. Tutarudi kwako Mwita, utuambie viongozi wamekosea wapi na wanafaa kufanya nini kwenda mbele. Maanake tunaambiwa hii ni serikali ya vijana. Tumeona baraza, sijui kama baraza ni mavijana, baraza la mawaziri ama ni wazee,
Hapana, kuna
Vijana.
ni vijana.
mchanganyiko.
Vijana.
Kwa hivyo vijana wamekumbukwa safari hii.
Hii sasa ndio tujue tumechagua serikali ya mavijana.
Tutakuja kuliangazia, lakini kwanza hebu tuende Mombasa. Manake leo hatujadili tu kamari peke yake na labda utumizi wa mihadarati, tuangalia masumbuko kwa ujumla ya vijana. Twendeni Mombasa ambako mwanahabari wetu Fatma Bugu amekaa kitako, amekaa kibarazani, amekaa kijiweni, anazungumza na wana Mombasa, hata kama gari yashanunuliwa KDJ hapa, lakini haya ni ya Mombasa. Tujuze Fatma, watu wa Mombasa wanasemaje kule ulikokaa?
Naam, kaka Lofty, kama ulivyosema, nimekaa hapa kijiweni na kiti changu na niko na ndugu zangu hapa ambapo nilikuwa nimewapata wamekaa hapa wakipiga gumzo. Lakini kwanza kabisa kabla niende kwao, ni kwamba kaunti ya Mombasa ni miongoni mwa kaunti ambazo zimekuwa tu zikirekodi idadi kubwa ya watu ama vijana ambao wameathirika na janga hili la mihadarati, na ukilinganisha kwamba kuna takwimu ambazo zilitolewa na ikaonyesha kwamba takriban vijana 10,000 wameweza kuathirika na mihadarati katika kaunti hii ya Mombasa. Ikumbukwe tu wiki chache zilizopita ni kwamba kulikuwa na kongamano la wanasaikolojia katika mji huu wa Mombasa. Naweza tu kusema kwamba kati ya watu 8 mmoja ako na ugonjwa wa akili. Ni mambo ambayo yanachangiwa na masuala mbalimbali, lakini tuweze tu kusikia kutoka kwa vijana ni changamoto gani ambazo zinawachangia wao hasa kujiingiza katika mambo haya ya mihadarati, utumizi wa mogokaa na mambo tu mbalimbali. Na mkianza kwa majina yako, labda unaweza kutuambia changamoto gani kama kijana wewe unazipitia hivi sasa?
Jina Ibrahim Ali, mimi ni mkaji wa Mombasa na mimi ni mteja katika hapa Mombasa. Ni mraibu wa madawa ya kulevya na yale niliyochangia mimi, yani naonekana hivi vile nilivyo kwa sababu ya ukosefu wa kazi. Ukosefu wa kazi ndo imenisababisha mimi naonekana kama sina ajira vile, naishi tu yani ovyo hivi hivi tu, kwa sababu kazi imekuwa ni kupata ni matatizo. Watu wengi ambao mpaka wengine wanasoma na nini, lakini pia nao hawana kazi. Sasa na sisi ambao hatujafikia huko ndo tunaumia zaidi.
Naam. Tukielekea labda kwa mwenzako, na mkianza kwa majina yako, changamoto gani wewe kama mkazi hapa ama kijana unapitia katika karne?
Okay, kwa majina mimi naitwa Mohamed, na kwenye kuchangia kwangu nasema ni ile affordability. Najua ni kulingana na changamoto zile za kibiashara nini, ni kitu chenye pesa nyingi inahusisha kwenye madawa. Sasa kila mtu anachangia kwenye biashara, mitaani inapatikana kwa urahisi, kuanzia mgokaa mpaka heroin, bangi. Sasa kila mtu huwa wanajiingiza kwenye biashara na inakuwa rahisi kupatikana mitaani.
Naam, ukianza kwa majina yako, wewe ni kijana. Je, labda ushawahi jipata katika hali ya kwamba umejiingiza katika mihadarati, na je, nini kigezo ambacho kilichangia hasa wewe kujiingiza katika mihadarati?
Mimi kwa majina ni Abdalla Hassan. Kitu kilifanya niingilie hayo madawa kulevya ni idol na family pia kunitenga, ndio ikabidi niingilie huu unga, na mpaka dakika ya sasa nimejiingiza kwenye huu unga. Kujitoa yenyewe pia inakuwa shida, family hazinitaki. Sasa ningeomba pia serikali iangalie huku na huku. Ni hayo tu.
Naam. Naam, labda tu ukianza kwa majina yako, wewe ni miongoni mwa watu labda ambao hivi sasa wanajikaza ili kujitoa katika janga hili. Labda unaona kwamba ni mambo gani ambayo unapitia ama changamoto gani ambazo unapitia hasa katika kujinasua katika janga hili la mihadarati?
Kwa majina naitwa Latifa Said. Changamoto nazozipitia ni stigma. Stigma, mahali unapokaa watu hawataki kukuamini na hujawahi ibia, hujawahi wakosea. Mahali unapopita bado jina ni lile lile na hujawahi wakosea. Mimi ningeomba kama mngeshirikiana na sisi, mtu support, sio kutupanish, mtu support. Sisi tuliingilia madawa ya kulevya na sio kupenda kwetu, ni kwa sababu ya lile na hili.
Sasa ukijitolea kutusaidia tupite, tuvuke huo mpaka tunaovuka, tunaweza kuwa pamoja na tukaendeleza na mambo mengi zaidi.
Naam, labda katika kuwa katika hii harakati ya kutumia mihadarati, labda umekuwa katika situation hiyo kwa muda wa kipindi gani?
Sikuwa na muda wa kusikiza kile mtu anachoniambia wala atakachofikiria. Maana yake si unajua kipindi hiyo hatuna time ya kukaa na watu ovyo ovyo. Sisi tulikuwa tunakaa wenyewe kwa wenyewe. Sasa kwa saa hizi ni kama mambo mageni kukaa na watu kama kwa ploti, kukaa na watu kama wapangaji dukani, mtu anakuchagua, anataka kukuuzia, hataki kukuuzia, na ni pesa yako kwa sababu wewe ulikuwa mteja. Kwani mimi kuwa mteja ndio imekuwa nimeua, unanijudge kwa nini? Unanielewa? Tunatakikana tusapotiane katika maisha haya, si kupenda. Na mtoto wako pia anaweza akafika kawa upande ule na nikamsaidia kwa vile nilivyojinasua, nikamsaidia na yeye akajinasua.
Naam.
Kunitenga sio ati ndio unasaidia, unazidi kuniharibu kabisa emotional na mambo ya physical kabisa yani.
Naam, wewe kama binti, labda ni nini hasa kilikuchangia wewe kuingia katika mihadarati?
Ni mambo mengi, pia pressure, wazazi pia kutokuamini, unanielewa? Wazazi, unajua mzazi wa mtu anatakana awe na wewe full time. Sasa kama mzazi wangu alikuwa ni hard working saa zote, mchana na usiku hapatikani. So mtu akunioni vitu zingine nilikuwa sina kwa sana. Sasa nilijiingiza kwa marafiki ambao hawakunipendeza, na ndio nikajikuta nimeingia kwenye mkondo huo baada ya kulevya.
Naam, asante sana. Naam, hayo tu ndo maoni kutoka kwa vijana hapa kaunti ya Mombasa. Lakini kabla nirudi kwako kaka Lofty, ni kwamba tuko na mhusika mkuu wa shirika hili la Reach Out ambalo ni sehemu ambayo vijana kama hawa wanaendelea kupokea matibabu ya kiakili hasa kuwanasua katika janga hili. Labda tu tusikie mawili matatu kutoka kwake. Na mkianza kwa majina yako, labda ni hili janga unaona ni kwamba ni nini ambalo serikali inafaa kufanya kuhakikisha kwamba vijana wanaweza kunasuliwa katika hali kama hii hasa katika kaunti hii ya Mombasa?
Naam, majina kamili ni Taib Abdurrahman, msimamizi wa Reach Out Center. Kazi yetu kubwa ni kuweza kuwafikia wale watumizi wa madawa kulevya na kuwapatia njia mbadala kuweza kurudi katika ile hali yao ya kawaida. Moja katika changamoto ambayo tunalipata katika utumizi wa madawa kulevya na afya ya kiakili ni kubwa sana katika familia na katika jamii, kwa sababu moja katika yale matatizo ambayo yanampata yule kijana ni ajira, ni kisaikolojia, ni kuwa hana mtu wa kuzungumza naye, ni stigma ambayo imetajwa, ni kuwa anakaa upweke peke yake. Haya ni mambo ambayo yana cause ile depression. Kwa hivyo kuna changamoto kubwa sana ile risk ya mtu kuingia katika ile athari ya kisaikolojia ama afya ya kiakili kwa kupitia drugs.
Na wazazi wengi wamekuwa wakishutumiwa na kukashifiwa vikali kwamba wanachangia kwa vijana kujitosa katika uraibu labda wa mihadarati, kwa mfano utumizi wa mogoka ambao hivi sasa vijana wengi katika kaunti hii ya Mombasa wanatumia. Labda unaona kwamba wazazi wanafaa kuwajibika vipi hasa katika kuwaongoza wana wao nyumbani na hata wanapotoka nje kuhakikisha kwamba wanaweza kujitoa katika janga hili?
Naam, wazazi ni kiguzo kimuhimu sana katika maisha yetu. Ukiangalia pale mahali sote ambayo tumepitia, wazazi wamechangia katika ile nyadhifa ambayo tumeweza fikia. Na kuna mahali ambapo tumeteleza, kuna mahali ambapo familia labda imeweza kurudi nyuma, na familia ndo watu wa mwisho kabisa kujua kuwa kijana wao anatumia. Inaweza chukua mwaka, miaka miwili, hatimaye familia ndo ijue, irealize kuwa kijana ametumia madawa kulevya. Kwa hivyo ni kuwaleta karibu watumizi wa madawa kulevya na kuwapatia njia mbadala wao wenyewe kujua ile hali yao na familia waweze kujitokeza katika janga kama hili, kwa sababu tumewacha nyuma. Kila saa tunalaumu wazazi ndo watu ambao, lakini wazazi hatujawaleta tukawakalisha tukawafundisha. Ukiona hivi reddening of the eyes ujue kijana ameanza kutumia. Slurred speech iko hivi ujue kijana ameanza kutumia. Performance yake inashuka kwa shule, kijana ameanza kutumia. Hayo mambo tukiweza kuwaeleza familia wataweza kuwaleta karibu. Na pia amesema kuhusu stigma, familia inamtupa yule mzazi, kijana kwa yule mzazi anamtupa mtoto wake kwa sababu bado hajapawa maadili ya vipi ataishi naye akiwa ni mteja. So mtu akiwa na kisukari, ana pressure na kansa, tumtupe nje ya familia? La, tumlete karibu na tumpatie mafunzo aweze kuishi naye.
Asante sana. Naam, hayo ndo mengi tu kutoka kaunti hii ya Mombasa, Kaka Lofty, na ni kwamba tu kama ulivyosikia kutoka kwa mhusika mkuu wa shirika hilo ni kwamba wazazi wanafaa kushirikishwa hasa katika hamasisho kuhakikisha kwamba pia wanaweza kuongoza vijana wao katika kujitoa na hili janga la mihadarati, na pia kuna matatizo mengi tu ya kiakili ambayo hivi sasa yanaendelea kuongezeka nchini, sio tu katika kaunti hii ya Mombasa. Kwa hivyo ni swala tata ambalo linafaa kuangaziwa kwa kina kuhakikisha kwamba visa kama hivi vinaweza kudhibitiwa katika taifa letu, kwani janga hili halijaathiri tu kaunti ya Mombasa. Kama nilivyokuambia kwamba Mombasa tu peke yake iko na idadi ya 10,000 ya vijana ambao wameweza kuathirika na janga hili la mihadarati, na hiyo ni takwimu tu kutoka shirika moja. Kwa hivyo huenda mashirika mengine yana idadi tofauti na idadi hii huenda ikawa ni ya juu zaidi. Kwa hiyo ni mengi tu kutoka hapa, lakini kwa sasa ni hayo tu. Narudi kwako Lofty.
Fatma wanasema asiye na mengi na machache, asiye na machache na mengi, mengi ya Mombasa tutakuwa tunazidi kuyajadili, maana wametaja mateja. Ukipenda wateja, palipo na mteja pana mchuuzi. Hawa wachuuzi ndio tunakuja kuwachambua ni akina nani, na wageni wangu studioni Dan Mgera pamoja na Emmanuel Mwita katika muda usio mrefu. Kwa hivyo usiondoke, tutarejea muda si mrefu, zidi kusema nasi. Je, serikali ifanye nini ili kuondoa masumbuko na mafadhaiko miongoni mwa vijana? Tutarudi muda si mrefu.
Almost 250,000 people die on the road in Africa each year. Follow these safe steps and help save lives. Make sure you stick to speed limits. Slow down at high-risk areas like junctions and watch out for pedestrians. To avoid collisions, keep a safe distance. So when you're on the roads, follow these safe steps and help save lives. We all have a role to play in road safety. Together, let's make Africa's road safer.
Set up the place. I'm going to talk to Gabriel.
Are you sure you're ready for this?
I don't want the truth to come out.
What if we make Bianca come out as an aggrieved warrior princess? We play the sympathy card. Let's make it look like Gabriel left or cheated on her.
Don't you feel sorry for your own son?
That's exactly why I hid from him all these years. I didn't want him to see me as his mother.
Victoria, your husband left you for good. I'm the only one who loves you.
Whatever you do, I will never love you.
Forever my love.
Protect the ones you love with the power of Dettol Bar Soap. It cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. So no matter what type of mum you are, trust Dettol.
Dettol celebrates Global Hand Washing Day.
Soil Merchants is offering you the opportunity to own a residential plot in Ngong, one of the fastest growing towns near Nairobi. Get an 8th acre plot for only 595,000 shillings, inclusive of title deed. Join us on our open day on 15th October 2022.
Wanasema vijana ndio viongozi wa kesho, lakini wenyewe wamekataa. Wanasema kesho ni leo, kesho kesho ikiitwa kesho haitafika hata kesho ikifika. Kwa hivyo wanataka ifike sasa ili waanze kuongoza na kupata matunda ya nchi. Kabla ya kwenda mapumzikoni, tumekuwa kule Mombasa tukapata mengi zaidi, mtazamaji, kuhusiana na masumbuko ya vijana, mihadarati imejitokeza, kukosa ajira, kukataliwa na wazazi na kadhalika. Tunakuhusisha kwenye mitandao ya kijamii kwenye mdahalo wetu siku ya leo, masumbuko ya vijana, serikali ifanye nini ili kuweza kuondoa masumbuko miongoni mwa vijana nchini? Karibu tena Dan. Tumesikia watu wa Mombasa na ulikuwa unatikisa kichwa sana.
Kabisa.
Tatizo limeanzia wapi? Manake Mwita hata tukienda mapumzikoni ameshikilia tu kwamba hao vijana hawana shida, shida ni viongozi wao.
Lofty, lazima tuangalie vitu kwa mapana na marefu. Tuangalie majukumu ya viongozi ni nini. Na viongozi wako na majukumu yao. Majukumu ya wazazi ni gani? Na majukumu ya vijana wenyewe Ni gani? Vijana wengine pale wanasema si kupenda kwao. Ni kupenda kwa nani? Lofty waliingia katika mihadarati ya madawa ya kulevya, walijiruhusu kuingia katika magenge, yale magenge yakaathiri tabia zao, wakajipata wanaingia katika mihadarati. Sasa wengi wao bado wako katika ile hali ya kutojikubali, denial. Hawajakubali ya kwamba hii ni shida wanapambana nayo, na hii shida imewaletea unyanyapaa na mambo mengine mengi katika jamii.
Naam.
Sasa ni muhimu kwanza wale vijana wakubali, maanake wako wale ambao hata walisaidiwa wakapelekwa rehab na baadaye wakarelapse wakarudi tena. Serikali imeweka mipangilio ya kufanya ile rehabilitation kupitia madawa fulani. Kulikuwa na methadone, saa hizi sijui kuna gani nyingine ambayo inatumika. Na unapata kwamba bado wengine wanakunywa zile dawa za kuwasaidia wao kuacha na bado wanarudi katika mihadarati. Kwa hivyo inakuwa ni swala zima la uamuzi. Kwanza unakuwa uamuzi, alafu unafika mahali, mimi kama mwanasaikolojia naangalia inakuwa uraibu. Sasa inapofika kuwa uraibu, hapo sasa ndipo inapoonekana mtu anahitaji usaidizi. Lakini huyu mtu angejiepusha tabia tu ilipoanza, angekuwa mahali pasawa.
Aha.
Manake mraibu ndio anaweza singizia kwamba alikuwa hana kazi, lakini kuna vijana wengi tu Lofty ambao hawana kazi na wanajituma, hawajiingizi katika uraibu wa madawa ya kulevya. Kwa hivyo
Kwa hivyo si lazima ukikosa ajira uingie pale. Aha.
si lazima, maanake ni maisha yako.
Hicho ni kisingizio kulingana na wewe.
Ni maisha yako, ni kisingizio.
Naam.
Ndio kwa kiwango kikubwa ndio inawezekana kwa watu wengine ambao hawajui kudeal na ile inaitwa adversity quotient. Lazima vijana wajue jinsi ya kukabiliana na shida katika dunia, maanake ziko ulimwenguni kote.
Naam.
Kwa hivyo wewe ukipata shida tu kidogo tayari wakimbilia madawa ya kulevya, na madawa ya kulevya ni bei ghali Lofty. Hizi pesa wanazitoa ngapi kuliko hizo shida zako?
Kuliko hizo shida zako. Naam, hapo hapo. Mwita, mbali na mihadarati, maanake tumesema leo ni masumbuko ni mengi, ni matatizo gani vijana wanapitia ambayo wewe umeyashuhudia hata kule uliko katika vikundi mbalimbali unavyoongoza kule Migori na kadhalika, na mnakabiliana na haya matatizo vipi?
Swali zuri kiongozi. Kwanza mimi nachotaka kukwambia, tunapoongea mambo na vijana tusiangalie walioathirika na madawa. Tukiingia kwenye vikundi vya hao vijana, tukija kwenye vikundi vya bodaboda, ambapo ukigusa bodaboda ndo vijana ambao wako wengi sana, ndo bodaboda iliyobeba mamilioni ya vijana. Wale vijana wanahitaji sapoti kubwa sana, na hiyo sapoti ataitoa wapi? Si kwa serikali, hiyo ataitoa kuanzia kwa kiongozi. Ili aweze kupata msaada kwa serikali, ni kiongozi atakayekuwa daraja yake ndio serikali iweze kumsaidia. Ndio maana mimi nilishikilia msimamo wangu kwamba viongozi ndio wanatakiwa kuwa mstari wa mbele kuokoa hawa vijana. Tunakuja kwa vijana wa kaushi, vichwa viko sawa, wamejiachilia, lakini unakuta hawana vifaa, havina matatizo, hawana dawa wala nini, kichwa kiko smart, wanahitaji vifaa vya kufanyia kazi na wanahitaji serikali msaidie.
Vichwa havina matatizo. Naam.
Hii serikali hawana, ni kiongozi ndio anahitajika ashike hao vijana aweze kuwa daraja yake, ndio serikali iweze kuingiza mkono, kwa sababu kiongozi ndio macho ya serikali.
Tatizo ni mtaji hawana. Mkono.
Ndio maana mimi nasema hao vijana wetu wengi wanapotea, tatizo liko kwa viongozi wetu saizi.
Wewe tumeshuhudia watu wengi sana ambao wanajiita mimi ni kiongozi wa vijana, mimi ni kiongozi, lakini hatuoni wamefanya nini.
Yes.
Wewe umefanya nini kama kiongozi wa vijana kule kuwasaidia hawa wenzako?
Pengine tumuulize Mwita, atuambie amewasaidia
Mimi
Naam.
wenzake kivipi.
Emmanuel Mwita, kwa mara yangu ya kwanza ambao kwa serikali ambao nimepigania tumeingia kwa serikali.
Naam.
Tunavyoongea hivyo saizi na vijana, serikali ya Kenya Kwanza ya Hustler Nation, serikali ya vijana.
Serikali gani hiyo? Maana pia kuna serikali za mitaani.
No, hii ni serikali ya vijana, serikali ya Dr. William Samoei Ruto. Ndani ya hii serikali kufikia saa hizi mimi nimeweza kuwakilisha CV za vijana zaidi ya vijana 200 wanataka kazi.
Wanataka kazi.
Na hiyo CV sipelekei secretary, napeleka direct mimi mwenyewe mpaka kwa boss, kwa ofisi ya boss, na pia wa boss. Na hiyo ni order ambayo ilitoka kwa rais, kwa sababu rais hajui hao vijana, lakini mimi rais ananijua. Ni mimi niwe daraja kwa hao vijana waweze kupata ajira kwa kupitia kwa boss na kwa kupitia kwangu.
Na unaona hao vijana wote watapata kazi hao, maanake waliambiwa serikali ni ya vijana, basi kila mtu anataka kufanya kazi Ikulu ama anataka kufanya kazi wapi?
Hao ambao nimepeana kufikia saizi ni wachache. Kwa kupitia kwangu mimi nina imani kwa ndani ya miaka 5 Kama nitakuwa nimesaidia vijana wachache sana kwa serikali kuingia na wapate kazi kubwa, maybe ni vijana 5,000, na kuna uwezekano serikali na nafasi nyingi. Ile shida inayokuja kutusumbua vijana wetu hawapati ajira ni uchoyo na ubinafsi. Ndio maana nasema viongozi wanatakiwa wawe daraja kubwa sana kwa viongozi.
Uchoyo kwa kina nani?
Unapata kiongozi kijana anamwendea kiongozi, nahitaji uweze kunishika mkono na uwezo wa kufanya hii. Yeye anaona hawezi pewa huyu mtu si wa familia yake, anamwacha pending, anavuta mtu wa familia. Sasa wewe, hizi familia zingine ambao hazina kiongozi, ni nani atakayewasaidia? So ni viongozi waache ubinafsi na uchoyo, waweze kushika wananchi wote, wajue yeye ni kiongozi wa wananchi wote, na mimi sisaidii vijana au wananchi wa Migori peke yake. Hata wewe sasa hivi kama una watoto wako hapa, wewe unatoka huko Coast, nipe CV zao, nitasaidia.
Lofty, nakubaliana kwa kiwango fulani na yeye ya kwamba viongozi wana jukumu la kutafutia vijana kazi. Walakini si vijana wote wanaweza kuingia katika kazi katika serikali.
Aha.
Serikali haiwezi kuwa na nafasi nyingi. Vijana wengine wanahitaji capacity building, kupata ujuzi ili waweze kuendeleza biashara zao ndogo ndogo na kuzikuza ziweze kuwa kubwa. Sasa mimi ningependa kusema pia vijana, mbali na kwamba serikali imeahidi vitu vingi vya kusaidia vijana, vijana lazima wawe na nidhamu.
Aha.
Takwimu zinaonyesha vizuri ya kwamba vijana wanaochukua youth fund, Lofty, wengine hawarudishi, na zile hela wanakwenda kuzitumia kwa mambo yao mengine badala ya kukuza biashara yao.
Wanaramba.
Sasa hapa ndipo ninapotaka Mwita kama kiongozi wa vijana, tuweze kukuza vijana wabadilishe mawazo yao, waweze kuelewa unapopatiwa fund fulani ni kwamba hii ni loan umepatiwa.
Naam.
Na ya kwamba una jukumu la wewe kujiendeleza na kurudi kulipa kusudi vijana wengine kama wewe ambao wanahitaji mtaji wao pia waweze kupata nafasi hiyo.
Wapate. Naam.
Sasa tunaongea juu ya ubinafsi katika viongozi, lakini ubinafsi pia vijana wako nao, kwa sababu ukipewa mtaji wewe wa kujiendeleza na usilipe, unaathiri ile fund kuweza kumsaidia kijana mwingine wa kesho.
Aha.
Kwa hivyo ni vizuri pia vijana wawache ubinafsi ya kwamba ukipata sasa ni wewe na wewe na wewe, na waweze kujua ya kwamba kuna vijana wengine wengi wanahitaji msaada, na jinsi wewe utakavyopatiwa msaada na serikali, jaribu kuulipa ule msaada ndio mwingine apate.
Ili mwingine pia apate. Naam, nafikiri ni hoja nzuri na namwita katika hapo hapo, manake serikali hii ya sasa ya Daktari William Ruto amesema kutakuwa na Hustlers Fund. Vile vile pia wiki mbili zilizopita tulimuona pale akitangaza pamoja na washikadau wengine katika sekta hiyo kwamba Fuliza imekatwa ile riba yake kwa asilimia 50. Kama ulikuwa unalipa shilingi 6 kila siku utakuwa unalipa 3 kwa mkopo wa hiyo aina. Je, na wengi wakasema kwamba labda hilo ni shimo zaidi rais anachimba, vijana waingie na mafuliza mikopo waumie zaidi. Wewe unaona hapo kuna heri?
Tunaporudi kwenye freezer ndogo, wananchi wengi, hata mimi mwenyewe, unajikuta kwenye sehemu ambao ukimpigia maybe ndugu kwa muda huo hana kitu kinaweza kuokoa kwa haraka ni freezer. So badala ya kuumia tena kwa kulipa, mimi naona rais amefikiria, kwa sababu ukao ukijua huyu rais tumechagua ni dokta. Ni dokta, ana shindano, ana kila aina ya madawa ya wananchi wa Kenya. Aliangalia ile shida ambayo inamuumiza huyu mwananchi wa kawaida. Hii Fuliza kila mtu tupo ndani. Akasema punguzie hawa watu.
Kwa hivyo hiyo ni sindano aliamua kama daktari.
Bado hapo huu ugonjwa uende upoe. So hiyo ni njia moja kusaidia mwananchi.
Lakini huoni kwamba vijana wengi wataingia katika masumbuko ya kulipa madeni madogo madogo, maana kila mtu atakimbilia hiyo Fuliza? Mwita.
Bado hata ingekuwa ikienda juu bado wapo, kwa sababu unafika ile sehemu ikifikia ile step unafuliza, umekosa namna.
Aha.
Huwezi ukaona namna uende kufuliza. Hiyo ni kitu cha kwanza.
Aha.
Mimi kuna swala ambayo bwana ameongea, namuunga mkono 100% na niongeze zingine. Vijana
Umeongeza ngapi? Hebu niambie umeongeza ngapi hivi kidogo.
naweza kuongezea hata 20 bado.
Wewe 120%.
20. Unajua sisi vijana, sisi wenyewe tunajimaliza.
Aha.
Tunajimaliza kwa njia gani? Hakuna mtu atakayefuata kijana nyumbani kuja kukusaidia. Inatakiwa wewe mwenyewe kama kijana ujitolee na ujitume.
Jitume.
Mimi unayeniona kazi yangu ya kwanza niliajiriwa ilikuwa ni ya kuchunga ng'ombe. Nalipa shilingi 350 kwa mwezi. Nikarudi nikajiajiri Huko boda Isibania kijiji fulani kinaitwa Katakasembe.
Uko Migori.
Nilikuwa nachungia mzee mmoja anaitwa Mkirina.
Nataka sembe huko. Ushafika huko.
Huko nilikuwa nafanya kazi ya kuchunga ng'ombe na shamba. Nikarudi nikajiachiri kazi ya pili mimi mwenyewe ambayo nilijiachiri ni kazi ya bodaboda ya baiskeli, nalipwa shilingi 10, shilingi 20. Baada ya hapo ile unabeba wateja unaona una kauli nzuri. Kuna mzee mmoja alinichukua akanipeleka Tanzania kwenye shughuli zake za mining.
Aha.
Sasa hapa ndo nikaanza kujirea kwa sababu ile tabia nzuri, kajikuta ameniachia sasa nasimamia ile kazi yake. Kwanza hapo ndo nikaanza kupaa, nikarudi, niliporudi nyumbani Kenya.
Naam.
Uju nione mpaka leo hii, unajua kuja kujulikana na makamu wa rais wa Kenya si kitu rahisi. Mimi nilianza ile step hata sijulikani, hakuna mtu yote ananijua kwa hiyo serikali. Nikaanza kufanya bidii yangu kwanza kuanzia Facebook natangaza jina yake na yaani nilitumia mtandao kujijenga mimi. Na si, nilikuwa situmii huo mtandao kujichafua.
Kutusi watu, kuchafua nini?
Hapana. Na watengeneza ile profile najenga. Siku moja nikajikuta kuna mtu mmoja tu wa kawaida, tena dereva wa bosi wa vyombo Mjaruo, ananishika mkono akanituma kwa kiongozi wa vijana ambaye anaitwa Mheshimiwa Kibagendi, sasa ni mbunge huko Kisii. Baada ya kufika pale, mbunge alipoona ile kazi zangu ambazo nafanya kwa mitandao akasema, wewe ni kiongozi wa kesho, siwezi kuachilia. Huyu ndo wa kwanza kunishika mkono kulingana na ile kazi na bidii yangu mimi mwenyewe naifanya.
Kwa
Ndo
Sasa unaona
hivyo
nikaweza kufikia
Lofty
naibu rais.
Ruto, yes, akiwa naibu wa rais Dr. William Ruto.
Kwa hivyo unasema
Na Ruto aliponiona na ile bidii akanishika mkono, akaweza kunipa kazi ya mwenyewe ya kuwa kiongozi wa kazi zake
ya kuwa kiongozi wa vijana kule. Kwa hivyo unasema wewe safari yako na ya Rais Ruto ni sawa, yote ni bottom up.
kabisa.
Nyote mlianza na kuchunga ng'ombe.
Kwanza yeye hajaanzia, yangu inaweza kuwa yangu ni kali kushinda yeye.
Yako ni kali kushinda ya rais.
Yangu ni ngumu sana kushinda rais. Mimi ndo yule.
Dani ulikuwa unataka kuchangia.
alikuwa anataka kuchangia na alikuwa anataka kumuunga mkono ya kwamba unaona vile anavyosema amejituma.
Naam.
Sasa vijana wangapi hapa nje ambao wanataka wafuatwe, walishwe, wapikiwe, wapakuliwe, walishwe?
Wavishwe.
Na hili shida ni kubwa katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo la kwanza ni kwamba vijana wajue kwamba kuna mtandao wazi wa wao kujitokeza na kuanza kujituma. Ni kitu muhimu sana wewe kufanya maamuzi ya kujituma. Ndiyo serikali, viongozi na mashirika mengine na wazazi wanaweza kukusaidia kwa kiwango fulani, lakini Lofty, ukipewa school fees uende ukale kwa madawa ya kulevya, sasa utafanywa nini mtu kama wewe?
Utamlaumu nani?
Unaona, sasa lazima vijana wajue kwamba wajitume kwa kiwango fulani, ili mradi wakutane na usaidizi katika kiwango fulani, eh?
Pahali fulani. Aha.
Alafu sasa ule usaidizi uwasaidie wao kwenda katika kiwango fulani. Na hii yote itakuja kwa watu kubadilisha mawazo yao. Tusipende kulia sana kila mara, twalia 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 na hatujitumi. Kwa hivyo ni muhimu sana usikae pale paka ushikwe na msongo wa mawazo kwa sababu umekosa tumaini, ama uone tumaini la haraka ni kufuliza badala ya kutafuta msaada mwingine kwanza.
Ama kuingia kwenye wash wash.
Ama uingie katika wash wash, ama useme kwamba nataka kuyapoteza haya mawazo ya shida kwa kutumia mihadarati, ama upige mtindi.
Wacha nipige mtindi.
Unaona, hiyo haitakusaidia, itakuathiri zaidi na zaidi. Sasa ni muhimu watu wajue kama vile alivyojituma, wewe pia waweza kujituma pale nje, alafu msaada utakutana na wewe mahali fulani, alafu watu watasema umebahatika, lakini hapana, hukubahatika, ulitia bidii.
Naam, naam. Mahali fulani ulitia bidii. Aha. Mwita, kuna hoja moja ambayo huwa inajitokeza sana kwa hiki kipindi kwamba vijana wanatumiwa vibaya na wanasiasa wakati wa kampeni. Kampeni zikisha, kila mtu anaahidiwa kazi wakati wa kampeni, lakini labda uliyempigania kampeni akaanguka, ama alishinda lakini alikuwa na msururu wa watu ambao alikuwa anawatumia, anachagua mmoja anakuwa ni msaidizi wake pia, wengine mnalia.
Wengi sana.
Na pia kuna wale ambao kama nyinyi ambao unasema ulijituma mitandaoni kumpigia kampeni Rais William Ruto kwa ubinafsi, kwamba unataka kuingia mwenyewe, lakini si kwa vijana ambao unawadanganya kwamba mimi ni kiongozi wenu. Wewe umehimili vipi nafasi hiyo ya kwamba msitumike vibaya kama vijana na usiingie peke yako sawa wengine
Kitu cha kwanza ambao vijana wanatakiwa kujua, cha kwanza unahitaji kujitambua. Unajua huyu kijana tunayesema hao vijana wanatumiwa, mimi ndo naoongoza. Hao vijana wa kwanza wanakubali kutumika kwa sababu gani? Yaani kijana ako tayari kununuliwa chang'aa ya shilingi 20 na mwanasiasa akaenda kugonga mwenzake ngumi pale.
na mwanasiasa?
Mbona hujajiuliza ni kwa nini nikupe shilingi 20 uende kugonga mwenzako? Kwa nini kununulia 20 tu niimbe? Unamuuliza, natakiwa na vijana wajitambue. Cha kwanza, kijana uliza mwanasiasa, mheshimiwa, mimi nimejitolea kukusaidia. Baada umepita, mimi nitakuwa wapi?
Ndo shida inakuja sasa, bado narudi kwa viongozi nikifikaga hapo. Kuna wengi wanaahidi wao vijana mambo mazuri mengi, lakini inapofika hata simu za hawashiki.
Naam. Baada ya kushinda ama kushindwa.
Unajua akishindwa tunaelewa kuwa ameshindwa.
Ameshindwa. Mmeshindwa pamoja.
Tumeshindwa pamoja, hizi hamisha shida yako kwenda kwake. Matatizo yako kwa yule aliyeshinda. Wewe umeshinda na watu wamekupigania, vijana walijitolea kwa
Lakini matatizo pia yako kwa yule aliyeshindwa.
Anahitaji kusaidiwa.
Sasa kwa yule aliyeshinda, sasa mimi nakuja kwa yule aliyeshinda.
Naam.
Yeye ndio anatakiwa sasa aweze kujua na mzigo nyuma yake. Hicho kiti si chake.
Lakini tutajuaje?
Ameandikwa na hao vijana, inatakiwa ashughulikie.
Naam. Nyinyi ambao mnawakaribia hawa viongozi kuwapigia kampeni kama wewe, tutajuaje kwamba mnafanya kwa ubinafsi na mnazidi kuingiza vijana wenzenu sasa kwenye haya masumbuko? Maana mnawadanganya wawapatie nguvu, mufikie pale juu, mwasahau
Unajua kitu cha kwanza, hata mimi naweza rudi bado kwetu sisi vijana wenyewe au wananchi wenyewe sasa, hasa tukiongoza vijana, tunajiingiza kwenye matatizo kuchagua viongozi. Unaweza ukapata kiongozi ana roho safi na ni kiongozi kabisa, rekodi yake ni nzuri hata kwa kusaidia. Unajua mtu akusaidia si kwa ni kwa sababu amekuwa kiongozi ndio aanze kusaidia. Mtu akusaidia na anzaga kwanza na kile kidogo unakuta anacho, anaishi na watu vizuri.
alicho nacho.
Lakini anapokuja kuomba uongozi, unakuta sasa wanasema huyu hana kitu, mnamwacha, mnaenda kuchagua mtu ambaye kwa sababu ana mapesa yake amewapa 50 50, mmeuza kura.
Naam. Naam.
Kwa hiyo saa hizi inatakiwa vijana wabadilike, jamii iweze kujua kuchagua kiongozi ni tofauti na pesa.
Aha. Naam.
Hiyo ndo kitu kikubwa ambacho inatakiwa jamii ijue.
Naam.
Chagua kiongozi aliyo na utu wa ubinadamu, aliyo na utu wa kusaidia.
Si pesa.
Kwa sababu kusaidia ndugu sio lazima uwe na vingi. Sasa hivi watatu hapa tunaweza ingia hapa hata kwa hoteli. Wewe una 100,000 yako umeikalia uweze itoa. Mimi na 10,000 yangu siwezi itoa hata shilingi 10. Lakini yeye ana shilingi 500 yake akatuambia, ndugu
Kunyweni chai.
Kunyweni chai.
tukunywe chai. So kusaidia ni roho ya mtu.
Mimi naondoka na laki yangu moja. Kweli kabisa. Tukimalizia kauli yako ya mwisho itakuja kwako, lakini Dan, mwisho kabisa kauli zake za kutumika hao wenyewe kutumiana wenyewe kwa wenyewe, mwisho suluhu litatoka wapi tukimalizia?
Suluhu inatoka kwa vijana kuweza kuchipuka na kuweza kuangalia maisha yao wenyewe. Lazima kila kijana awe na vision, naona maono yake mwenyewe, jinsi gani anataka kuendesha maisha yake. Na anapokuwa na yale maono awe mvumilivu. Vijana wengi wanataka saizi wako na ile microwave mentality, wanataka vitu vya haraka, vitu vya kuiva haraka. Wajue ya kwamba dunia hii vitu vingine havipatikani kwa haraka. Lazima mtu awe mvumilivu na kujiepusha na tabia ambazo zinaweza kuwaingiza katika tabu na kuharibu maisha yao wenyewe na kuathiri pia maisha ya watu wa jamii yao na marafiki zao.
Naam.
Sasa ni muhimu sana vijana kugundua kwamba kuna nafasi ndiyo katika maisha, na zile nafasi saa zingine zimejificha. Kwa lugha ya Kiingereza tunasema life does not give you what you deserve, gives you what you demand. Maisha hayakupi kile unachotamani, maisha yanakupa kile unachopigania.
Tamani.
Kwa hivyo lazima wapiganie maono yao, alafu siku moja Mwenyezi Mungu naye kwa neema yake na rehema yake atawakirimia.
Aha. Jalali asiyelala. Naam, Mwita, una ujumbe gani tukimalizia?
Aha.
Ujumbe wangu wa mwisho au ujumbe wangu mimi naweza nikaongea kwa niaba ya vijana. Mimi bado narudi kwa viongozi. Saizi vijana walishafanya kazi yao, wamechagua viongozi. Sasa viongozi ni wajibu wao waweze kujua huu ni muda wao wa kuweza kusaidia vijana. Wafungue milango iwe wazi, wafungue simu ziwe wazi, ili waweze kuwasiliana na vijana, wasikie matatizo yao na wao wepesi wa kutatua hizo shida. Kuna shida nyingine ni ndogo.
Umesema serikali ni ya vijana, kwa hivyo wako hawana wasiwasi hao.
Namba moja, serikali hii ni ya vijana ambao walikuwa wakituambia vijana ni viongozi wa kesho. Ukiangalia hata kwenye kampeni zetu walikuwa wanasema hamwezi pewa huyu kijana ni mdogo urais. Na Mungu akaamua huyu ndo atakayekuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Dr. William Ruto leo hii ni rais. Ukiangalia kwenye baraza lake la mawaziri, ameangalia masuala ya vijana sana. Hata niona ambao unasikia hata hao ndugu zetu wengine wanasema hawana uelewa wa kufanya kazi ya waziri, kwa sababu wao wazee walizoea tu kukura, huyo unaambiwa kijana wewe kaa.
Hawana tajiriba.
Sasa na bado narudi kwenye hao hao walioweza kupata uongozi ambao wao wamebebwa. Ruto ana roho safi sana, na Ruto anapenda wananchi kila mtu, na Ruto hana ukabila. Mimi narudi kwa kila kiongozi sehemu yote yule alipo, ajue yeye ndo nguzo muhimu ya wananchi waweze kusaidika kwa hii serikali ya mahasara.
Naam.
Tunaweza ita serikali ya mahasara, mahasara wengine watakuwa wanaionea kwa view sasa.
Sasa tufanyeje?
Hata hizi pesa za ni kweli ni viongozi wetu wale kutoka mashinani ndio watakayeweza kuwa nguzo ndani ya hao vijana, ndio waweze kuenjoy Serikali ya mahasara, ndio waweze kuenjoy serikali ya Dr.
Tufanye hilo tusionee kwa view sasa, tufanye nini? Naam. Asante.
William Samoei Ruto.
Asante Emmanuel Mwita. Naona jumbe moja hapa, mwelekezi wangu kama utaruhusu nisome. Anajulikana kama Peterson KK. Anasema hawa vijana mwaweke katika shughuli za kutengeneza pesa kama kupanda miti, kilimo na kuweka tanyuki. Lakini mimi nasema jameni, mfuga nyuki asubiri mishale ya nyuki. Naitwa Lofty Matambo. Emmanuel Mwita ni kiongozi wa vijana kutoka kaunti ya Migori. Tumekuwa na Dan Mgera mwana saikolojia, na vile vile tumekuwa nyanjani Mombasa na Kiambu kuzungumza na waraibu mbalimbali, mihadarati, uraibu wa kutumia kucheza kamari na kadhalika. Usiondoke kwenye dakika 5, 6, 7, narudi na mengi kwenye taarifa zetu za NTV adhuhuri. Endelea kutazama NTV.